Siku ya Alhamisi, haleluya, sema Alhamisi, tutakuwa na ibada hapa. Moto utawaka, wachawi watakimbia. Yeyote aliyesimama mbele yako kuchelewesha chochote kwenye maisha yako, Alhamisi tutamshughulikia hapa. Labda hujanisikia vizuri, labda hujanielewa vizuri. Wana wa Israeli walikuwa wakielekea kwenye nchi ya ahadi, ambapo ndipo penye ahadi za Mungu. Lakini Mungu akamwambia, ukienda huko utakutana na mataifa saba yenye nguvu kuliko wewe. Unatakiwa kuyafukuza, kuyatimua, kuyaondoa. Walikutana na mambo mengi, wakutana na mji mmoja unaitwa Yeriko, ulikuwa na ukuta umefunga. Lakini Mungu akawapa maelekezo, ukuta ukapasuka. Haleluya. Kwa hiyo yeyote anayekuzuia wewe usiingie kwenye nchi ya ahadi, siku ya Alhamisi tunakutana hapa. Naomba uwahi mapema, tutakuja kushughulika nao. Tunaenda kuyaondoa mataifa saba yaliyosimama mbele yako, vile vikwazo saba vilivyosimama kwenye maisha yako ambavyo vinazuia usipate baraka za Mungu, usifike nchi ya ahadi. Tunaenda kushughulikia kimoja baada ya kingine. Mwalike jirani yako, mwalike na ndugu, mlete na rafiki yako hapa. Yataenda kutokea mambo makubwa. Simama.